Meda ndo anamgeuza. Sasa unafika kiwango cha huduma ambako inahitaji utoroke ili upate angalau maficho, utulize akili. Mungu abariki sana. Nilijua kama huyu mzee angenijua ingekuwa ni shida kwangu. Sasa na mimi nimemsurprise kwamba nitakuja muda ule ule anaingia mimbarani. Kwa hiyo nilicheza kanda ya kutosha na nikawa muda huu. Mungu abariki sana. Kanisa la Kawekamo ni nyumbani. Kwa hiyo ninapokuwa Mwanza kiukweli ni ngumu kujikata na Kawekamo. Ya, ni ngumu sana. Kwa hiyo nimejikuta niko pamoja nanyi. Salamu ni za familia yangu, mke wangu anawasalimia pamoja na msaidizi wangu ambaye nimeongea naye asubuhi. Hao ndio wametuma salamu, kwa sababu wengine wamepata habari zangu leo. Muda kama huu huenda wanapata salamu zangu. Mungu awabariki sana. Amen.
Ila hajataja jina lake. Mnamfahamu jina lake? Mwenyewe ajisemee.
Sasa mzee, ni ajabu mtu akishasema ni nyumbani ni mwenyeji, alafu eti watu wanasema hawamjui. Haya, mimi naitwa ndugu yenu Mchungaji Oswald Rweyemamu Baruti wa kanisa lililoko Dar es Salaam Banana. Ukipanda ndege usije ukaenda kwingine, unashuka pale Banana, ndio kituo cha kwanza. Mungu awabariki sana.
Bwana awabariki sana. Huyo ndio mlisi wa ndugu Mlokozi, kanisa la Banana. Na Mlokozi alikuwa ndio mchungaji wa kanisa hili zamani. Bwana abariki sana. Kwa hiyo akawa ametoka hapa kaanzisha kitobo Bukoba. Ndio baadaye kutoka Dar es Salaam, kutoka Bukoba akapita hapa akaelekea Dar es Salaam. Ndio akawa na huduma pale Banana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna historia ya Banana na hapa pamoja na Bukoba.
Huyu ndio Loveness, eh? Ah, okay. Mama Dada Betha amemleta huyu mtoto kipenzi Loveness Justin ili apate kumweka wakfu kwa Bwana, kwa sababu sisi tunaweza kuzaa, lakini mwenye kulea na kukuza na kutunza ni Bwana, na ndio maana tunaweka watoto wakfu. Tunamkabidhi Bwana apate kuwalea, apate kuwakuza, apate kuwalinda, zaidi sana ulimwengu wa sasa uliokufa. Tuweze kuinamisha vichwa vyetu na tuombe. Baba mpenzi, Bwana Yesu Kristo, muumbaji wa viumbe vyote, ilikupendeza Bwana Yesu Kristo uweze kumleta mtoto wetu kipenzi Loveness Justine kwa mama wapenzi Justine na Betha. Mungu ukawabarikia hiki kipawa chema yenye kubariki furaha ya maisha yao. Baba, wameona vyema kwamba wao hawawezi kumlea mtoto huyu, hawawezi kumlinda, hawawezi kumkinga, hawawezi kumtunza ipasavyo. Wamemrudisha kwako Bwana kuonyesha shukrani zao kwako. Baba, wamemleta madhabahuni hapa Bwana Yesu, nami kwa neema yako na kwa kibali cha neno lako nimempokea mtoto huyo Bwana kama mtumishi wako, na Baba ninakusihi ukapate kumlinda mtoto huyu Bwana, ukapate kumkuza mtoto huyu Bwana, ukapate kumkinga na magonjwa na maradhi na kila roho za giza na mapepo yaliyopagaa ulimwengu wakati wa mwisho. Mungu wetu, kama Baba itakupendeza, kabla unyakuo mtoto huyu akawa amekuwa na kujitambua, hebu akue katika ufahamu wa kimungu, akikujua wewe Bwana Yesu Kristo na kukucha wewe Bwana, akiishi maisha ambayo ulimwengu utaona kiu na njaa, ambayo watavutwa kupitia mwenendo wa maisha ya mtoto huyu kipenzi Bwana.
Amen.
Baba, nena maneno ya neema ya mtoto huyu, Kumlinda na kumkuza kwa hofu yako, wakijua ni wewe pekee Mungu umewapa zawadi wapate kuifurahia ambayo imetoka kwako, na umewapa kama dhamana kumtunza mtoto huyu Bwana. Baba, namuombea rehema zako, naomba baraka zako mtoto huyu Bwana, akakue kwa hofu yako na kwa uchaji wa kiungu, akikucha Mungu na kulitukuza jina lako. Baba, kwa jina la Bwana Yesu Kristo ninamweka wakfu mtoto huyu kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya utukufu wako. Majirani wote wamuonapo wamwite mbarikiwa. Kila hatua za kukua kwake kukawe heri, na Mungu kamsaidie kuishi maisha ambayo wewe utatukuzwa. Baba, naomba ya kwamba utatenda, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.